Meyer Ministries.
Usiku wa leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa hali ya moyo wako. Moyo wako uko hali gani? Na sizungumzi kuhusu moyo ambao ni sehemu ya mwili. Nazungumza kuhusu moyo wa mtu, sehemu ya ndani kabisa ya utu wako, kile ambacho Mungu anaita moyo wako. Je, umeridhika? Ni nini kinaendelea humo ndani? Unajua, Mungu anataka tuwe na mioyo isiyokuwa na dosari, na neno bila dosari linaweza kuwa la kutisha sana kwetu, lakini naweza kuambia hivi, siamini kwamba alimradi tuko katika mwili huu wa mwanadamu hatuwezi kamwe kuwa na tabia zisizokuwa na dosari, lakini naamini tunaweza kuwa na mioyo isiyokuwa na dosari. Naona hamna uhakika, lakini ni sawa. Na hali hiyo hutokea kupitia kukua. Kupitia kukua. Hakuna hata mmoja aliyefika, lakini tunaweza kukua. Na nawapenda waumini, na siamini kwamba punde tunapozaliwa upya Mungu anakuwa hana haja ya kufanya kitu chochote na sisi. Nilikuwa muumini aliyekuwa na mafadhaiko mengi kwa miaka mingi ya maisha yangu. Amen. Na nafurahi kwamba Mungu anatujali sisi ambao tumeokoka na huwatuma watu kufanya kazi na sisi ili watusaidie kuwa na maisha ambayo Yesu alikufa ili tuyapate. Nataka uwe na maisha ambayo Yesu alikufa ili uyapate. Paulo alisema, ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Yesu alikufa ili atushike katika kusudi maalum, na tunapaswa kuwa na mtazamo wa kusema nitalishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Nitakuwa. Mghadhabishe shetani, sema kwa sauti kubwa, nitakuwa. Napenda hiyo. Sasa katika Wafilipi 3:12 Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika, bado sijafika. Kuna yote hapa ambaye ameshafika? Kuna yote anayeweza kutufundisha kuhusu kufika? Mimi sijafika. Huwa nafanya makosa. Lakini nimefikia mahali ambapo huwa nafurahi sana Mungu akinionyesha kwamba nimefanya makosa. Nakumbuka kuna wakati ambapo kama ningeonyesha kwamba nimefanya makosa, jambo hilo daima lingenifanya nihisi vibaya. Inawezekanaje niwe nafanya makosa kila wakati hivyo? Jamani, usije ukawa nafikiria kama hiyo wakati Mungu anakuonyesha kwamba umefanya makosa. Hiyo inapaswa kukufanya ufurahi. Nashukuru kwamba Mungu huwa hatuachi tupotee katika makosa yetu. Kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kutupata ni Mungu kutuacha peke yetu. Na marudi daima ni ishara ya upendo wa Mungu. Mungu anapoturudi au Roho Mtakatifu anapotushawishi kwamba tumekosa, pengine amekwambia hungesema hivyo, usifikirie hivyo, usifanye hivyo. Usiwe na ubinafsi, usiwe mchoyo, usiwe na machungu, usiwe na wivu. Mungu anapokushawishi kwamba umetenda dhambi, unahitaji kusema asante Mungu kwa kunipenda kiasi cha kunena nami mpaka nirekebishe kosa langu. Amen. Paulo alisema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Waefeso 4:15 inasema kwamba tunapaswa kukua hata tumfikie yeye katika yote, lakini tuishike kweli katika upendo, katika mambo yote, tuzingatie ukweli na tuishi katika ukweli na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Huu ndio ukweli. Neno la Mungu ndio ukweli. Asubuhi ya leo tutazungumza kidogo kuhusu baadhi ya mambo ya kipuzi yanayoendelea duniani leo hii, kuhusu swala la kwamba hakuna ukweli thabiti, kwamba eti hakuna Ukweli halisia duniani kwamba kila mtu ana ukweli wake. Acha niwaambie kitu. Ukweli hauwezi kuwa tu ni jambo ambalo linategemea kile ambacho watu mbalimbali wanafikiria. Asili ya ukweli inamaanisha kwamba ni kitu kimoja tu ndicho kinachoweza kuwa ukweli. Amen. Na nasema tutamwamini nani ikiwa hatutaki kumwamini Mungu? Je, kuna kitu kingine kizuri zaidi ambacho kinaweza kuwa msingi wa maisha yako? Lazima uwe na uhakika. La. Hakuna kabisa. Petero wa kwanza mlango wa 2, nitaanza na mstari wa kwanza. Acha niwaambie, nina maandiko chungu nzima hapa. Basi wekeni mbali uovu wote, msipatikane na uovu hata kidogo. Basi wekeni mbali uovu wote, upotovu na hila yote na unafiki na husuda, wivu. Nakwambia wivu huniingia mara moja moja, na ni sharti niseme, Mungu, sitakubali kuwa hivi. Nakataa kuwa na wivu, nakataa kutamani kile ambacho ni cha mtu mwingine. Umenipa mengi sana na nakushukuru. Ni sharti umpinge shetani. Ni sharti umpinge shetani. Tunasema, laiti singekuwa na hisia hizi. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Amen. Na masingizio yote na masengenyo ya kila aina, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu kikamilifu. Nakumbuka kuna wakati Bwana aliniambia, wakati umefika kwa kinywa chako kuokoka. Wokovu mkamilifu ni sharti ufike katika kinywa chako, akili yako, jinsi unavyovaa, jinsi unavyotumia pesa zako, wale unaotangamana nao, mazungumzo yako, vitu unavyonunua na pesa zako, na katika aina za burudani unazojihusisha nazo. Amen? Jamani. Ndiyo, Mungu alisema umeokoka, lakini maneno yako si ya mwokovu. Kinywa chako kinahitaji kuokoka. Kuna mwingine ambaye anahitaji kinywa chake kiokoke? Nina rasilimali za aina zote kuhusu jambo hilo katika meza ya rasilimali. Jamani. Wow! Nina vitabu, nina DVD, nina CD. Kuwa. Mstari wa 3. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Ningependa mstari wa 3 ungekuwa wa kwanza kwa sababu nafikiri hilo ndilo lengo la hayo tuliyosoma hapo mbele. Je, kama kifungu hiki kingeandikwa hivi, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambayo ni neno la Mungu. Ni vipi tunaweza kushuhudia fadhili za Mungu na yale aliyotufanyia na bado tusitake kuwa watu wema zaidi? Nataka kuwa mwema zaidi kwa sababu nampenda Yesu. Si lazima nijaribu kuwa mwema zaidi kila siku ndio niende mbinguni. Msingi wa wokovu wangu ni imani yangu. Lakini ukiwa na imani ya kweli, ikiwa imani ni kitu cha kweli, ikiwa kweli tumezaliwa upya, ikiwa kweli Mungu anaishi ndani yetu, basi bila shaka hatuwezi kukosa kubadilika. Haiwezekani mtu kuzaliwa upya na asibadilike. Haiwezekani kabisa. Je, tabia zako ni bora zaidi kushinda za mwaka uliopita? Bila shaka. Nilikuwa hapa mara ya mwisho mwaka 2012. Je, tabia zako ni bora zaidi kuliko jinsi zilivyokuwa nilipokuwa hapa mara ya mwisho? Tunakuwa. Jamani, mume wangu anaweza kuja hapa juu na awaambie kwamba nimekuwa mno. Jamani, nakwambia, katika kipindi cha miaka 48 amekuwa katika ndoa na wanawake 20 tofauti. Naendelea kubadilika tu.
Sijui atakuwa ameoa mke wa aina gani mwaka ujao. Joyce Meyer toleo nambari 42. Kusema ukweli, kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza kusema kwamba yeye ni mtu tofauti kabisa akijilinganisha na jinsi alivyokuwa hapo awali? Wenzangu, hebu angalieni watu walio hapa. Sisi si vichaa wala sisi si waongo. Kwa hivyo lazima kuna kitu katika neno hili la ajabu ambacho kinabadilisha watu. Unajua, watu huniambia umebadilisha maisha yangu, lakini ni neno ndilo limebadilisha maisha yako. Tunakupenda. Unajua kile mnachopenda ni neno, si mimi. Ni neno tu. Mimi napenda neno sana, naamini neno la Mungu na napenda kuhubiri neno la Mungu. Na nakwambia, ikiwa tunaamini neno na tunakula neno na tunapenda neno na tunaishi katika neno, tunashikilia neno, mambo yatabadilika maishani mwetu. Nilienda kanisani kwa miaka mingi bila kukua kiroho. Kwenda na kuketi. Unaweza kuketi kwenye kiti cha kanisa mpaka makalio yako yawe tambarare kabisa, kisha yawe magumu kwa ajili ya kuketi tu, na hiyo haitakubadilisha hata kidogo mpaka uwe kweli unasikia kitu. Usiende tu na kuketi tu mahali kwa sababu unahisi ni lazima ufanye hivyo. Nenda mahali kuna uhai, mahali watu wameshika moto kwa ajili ya neno la Mungu, mahali ukweli unasemwa na neno la Mungu linapendwa. Usiende mahali kwa ajili unahisi lazima uwe hapo, eti huwezi kukosa kuwa hapo. Unajua, nikiondoka hapo nyanyangu atanikasirikia. Najua hata mimi nyanyangu alinikasirikia, lakini na sijali wewe ni wa dhehebu gani, kwa sababu mbinguni hakutakuwa na madhehebu, lakini cha muhimu ni kwamba ni sharti tuwe mahali penye uhai na kuna moto wa utukufu wa Mungu, mahali ambapo neno linahubiriwa kwa njia inayotupatia changamoto na inayobadilisha maisha yetu. Ikiwa unaweza kwenda kanisani na ulale mpaka mwisho wa ibada, ni bora uende mahali pengine. Ukija kulala kanisani mwangu, tutakuja mahali ulipo na tukuamshe. Ndiyo, Yesu. Haya, sawa. Sasa tunataka kuangazia mojawapo ya vifungu ninavyopenda zaidi katika Biblia, Waibrania 5:12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kama watoto wachanga, hao huanza na maziwa, na lengo ni kuwapa mboga na nyama baadaye. Amen. Hatimaye chupa ya mtoto na nepi na vidude vingine vya kitoto ni sharti vitupiliwe mbali, kwa sababu yoyote anaendelea kunywa maziwa, ambayo inamaanisha maziwa ya neno la Mungu na kula nyama ya neno, ni kana kwamba kuna mafundisho na kuna mafundisho ya hali ya juu zaidi. Amen. Najitayarisha kufundisha mafundisho kadhaa kuhusu moto wa Mungu mwaka ujao. Yohana alisema Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huwa hatusikii mengi kuhusu jambo hilo kwa sababu watu watapungua kanisani kila wiki ukijaribu kuhubiri kuhusu moto wa Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kuwatia watu moyo na kuwajenga na kuambia jinsi Mungu anavyowapenda na jinsi walivyo wazuri na jinsi walivyo na upako, mambo yote mazuri ambayo Mungu atafanya maishani mwao. Tunahitaji hiyo. Lakini tunahitaji zaidi ya hiyo. Ni sharti tupate zaidi ya hiyo. Na Paulo alisema kwamba hakuweza kuwapa wengi wao nyama ya neno, ilimbidi aendelee kuwapa maziwa.
Sasa hebu sikilizeni hii. Hii ndiyo maana napenda kifungu hiki sana. Kila mtu, mstari wa 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Hiyo ni kusema watu hao hawakujua hao ni akina nani katika Kristo. Hawakuwa salama, hawakuwa wanapata thamani yao katika kuwa uadilifu wa Mungu ndani ya Kristo. Na kwa hivyo kila waliposikia neno lenye nguvu lililokashifu tabia zao, hiyo iliwafanya wahisi zaidi na zaidi kwamba hawako salama. Kwa hivyo Paulo alijaribu tu kuendelea kuwafanya wahisi vizuri kujihusu hao wenyewe. Na kuambia, wakati wowote nikitaka kuwafurahisha wasikilizaji wangu, ninachofanya ni kufundisha tu kuhusu wewe ni nani katika Kristo. Na huwa nafanya hivyo mara kwa mara kwa sababu watu wanahitaji hiyo. Tunahitaji kufahamu sisi ni kina nani katika Kristo. Huo ndio mwanzo wa msingi wa vitu vingi. Lakini ikiwa unapokea neno kama inavyostahili, ikiwa uko chini ya mwalimu au mchungaji anayekufundisha neno kama inavyostahili, basi hata kufundisha tu kuhusu mambo hayo, bali pia atakwambia ujirekebishe, uache kujifikiria wewe binafsi, uanze kujishughulisha na kuwa baraka kwa watu wengine, ujitayarishe kwa kurudi kwa Kristo. Na tunahitaji hiyo, tunaihitaji. Kama mtu angeniambia, kwa maoni yako tatizo kuu zaidi kanisani ni nini? Daima nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema kwamba tunahitaji kukua. Tunahitaji tu kukua. Hupaswi kukasirika kila unapokosa kupata kile unachotaka. Usimkasirikie Mungu kila wakati eti kwa sababu uliombea kitu fulani lakini hukukipata. Eti mtu mwingine alipata kile ulichokuwa unataka. Eti hukuchaguliwa kujiunga na kwaya. Eti Mungu hakukuchagua kuwa kiongozi wa nyimbo za ibada. Oh, nimekasirika kwa sababu Mungu hakunichagua. Naondoka katika kanisa hili kwa sababu sikuchaguliwa. Huo ni upumbavu mtupu. Utaenda na matatizo yako katika kanisa lingine na baadaye utaondoka katika kanisa hilo pia. Amen. Ndiyo. Wangapi kati yenu mnakubali kwamba wakati umefika wa kuacha kujifikiria sisi tu? Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Ni mara ngapi tutasikia jambo lile lile tena na tena? Na unajua sote tunahitaji kusikia mambo yale yale tena na tena na tena ili tuyakumbuke, lakini nafikiri Mungu anajaribu tu kusema kwamba wakati umefika wa kuendelea mbele. Kuendelea mbele. Mstari wa 14, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mlango wa 6 mstari wa kwanza unasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tuendelee mbele na mafundisho ya kina zaidi. Ningefurahi sana kama ningeona watu wakipiga makofi na kupiga mistari kwenye Biblia zao wakati nafundisha kuhusu kutoa. Amen. Badala ya kuona ni kana kwamba wanataka wanipatie pesa zao. Unajua, si mimi ndiye niliandika kitabu hiki. Ni Mungu ndiye aliyesema mambo hayo yote kuhusu kutoa, si mimi. Amen. Nakwambia wakati mwingine walimu na wahubiri huwa na wakati mgumu sana wanapojaribu kufundisha jambo ambalo watu hawataki kulisikia. Kwa hivyo haijalishi nitahubiri nini wikendi hii, nataka mtabasamu. Sawa. Ikiwa daima tutakuwa na ari ya kukua, Mungu anaweza kujionyesha mwenye nguvu kwetu. Na sasa tumeshazingatia vipengele viwili katika ujumbe wangu wenye vipengele 7. Cha tatu, mtu mwenye moyo usiokuwa na dosari huwa amejitolea kwa dhati. Kila mtu aseme yote. Oh, hilo ni neno dogo lakini lina maana kubwa mno. Yote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Zote. Na shukrani kwa kila jambo wakati wote. Wote.
Warumi 12:1, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, viungo vyenu vyote na akili zenu zote, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana, yenye busara, yenye hekima. Ni kama kusema hivi: Mungu, mimi huyu hapa, naenda katika dunia leo na najitoa kwako kama chombo chako. Nakupa macho yangu, nakupa masikio yangu. Nikimpa masikio yangu, hiyo inamaanisha sitaketi mezani wakati wa chakula cha mchana na nicheke watu wanaposema vichekesho vichafu. Hebu tuzingatie kifungu hicho katika tabia zetu ili tujue kinamaanisha nini. Nakupa kinywa changu, kwa hivyo inamaanisha sitashiriki na wenzangu katika kusengenya watu kazini. Sitanung'unika kwa ajili ya mambo madogo madogo. Ndiyo, msininyamazie. Unaona, sasa wewe unafikiria, jamani, itabidi nibadilike. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Napenda maandiko haya. Hii ni Mwanzo 11:31 hadi 32. Tera akamtoa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, ambayo ilikuwa nchi ya ahadi. Lakini kila mtu sema lakini. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Maandiko hunishangaza. Naamini kwamba Mungu alimuita Tera kwanza kabla ya Ibrahimu. Alimuita aende Kanani kama vile alivyomwambia Ibrahimu, lakini Tera alikaa mahali hapo kabla hajafika mahali alipokuwa anaenda. Sasa sikilizeni mstari huu unaofuata. Sikilizeni hii. Na Tera, na hiki ndicho kitu cha pekee ambacho Biblia inasema kuhusu Tera baada ya hiyo. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kwisha, mwisho wa Tera. Unapokaa mahali ilhali hujafika mahali ambapo Mungu anataka uwe, alituita tuondoke ili atufikishe. Alituita kutoka utumwani ili atulete katika ahadi zake kikamilifu. Alituita tuondoke ili atufikishe. Na nawaambia, nimeamua kwamba nitakapoondoka duniani, nataka watu watakaokuwa duniani wawe na mengi ya kusema juu yangu, na wala si Joyce aliishi miaka 95 kisha akaaga dunia. Sitaki hiyo tu ndio isemwe juu yangu. Na Joyce aliishi miaka 95 kisha akaaga dunia. Hapana. Na Joyce aliishi na aliandika vitabu 150 na bado tunavisoma wakati huu. Sisi sote tunapaswa kutaka kuwa na ushuhuda kama huo. Usielee tu huku na huko bila kuacha kitu cha maana duniani, na iwe kwamba hakuna mtu atakayejali ukifa na nusu ya watu wanaokujua wanafurahi kwamba umefariki. Pitia hapa, acha alama yako, mkasirishe shetani. Kuwa yote ambayo Mungu anataka uwe na useme sitakaa tu hapa. Sitakaa tu hapa. Amen.